Toa sadaka, maandiko yanasema Bwana akaitakabali sadaka ya Habili. Si ndio watu wa Mungu? Bwana akaitakabali sadaka ya nani? Ya Habili. Kwa hiyo ndani ya sadaka ya Habili Bwana alikubali. Kwa hiyo ndani ya sadaka ya Habili Mungu alikuwepo. Kuna jambo limejificha sana hapa, liko sirini sana. Bwana alipoitakabali sadaka ya Habili, Habili hakuona matunda ya sadaka aliyotoa. Hakuona. Alipotoa sadaka na Bwana akaipokea, na kabisa Bwana akasema, lakini Habili hakuishi sadaka yake. Amen. Hebu mwambie mwenzio, Habili hakuishi sadaka yake.
Habili hakuishi sadaka yake.
Uwepo wa Bwana ulipoteremka ndani ya ile sadaka, Habili hakuishi. Maandiko yanasema Kaini akatokea katikati ya uwepo wa Bwana, katikati ya sadaka iliyokubalika. Hebu mwambie mwenzako, katikati ya sadaka iliyokubalika,
Katikati ya sadaka iliyokubalika, Kaini akatokea.
Kaini akatokea. Akamwambia, sikiliza, twende uwandani. Sijui kama tunaelewana. Katikati ya uwepo wa Bwana, Bwana akiwa ameipokea sadaka, unamuona Kaini anakuja, alafu anamuondoa Habili, anamwambia twende uwandani. Sijui kama tunaelewana kanisa. Hebu sema katikati ya uwepo wa Mungu. Oh Jesus.
Katikati ya uwepo wa Mungu.
Hallelujah. Unakuta kuna watu wameingilia faragha yako na Mungu aliye hai. Alipoingia Kaini, anaelewa anachokifanya. Anaelewa. Na anaelewa Bwana ameshuka. Unamuona Habili akitoka katikati ya Bwana taratibu, anaelekea uwandani. Maana Kaini amemuita uwandani. Hebu mwambie mwenzio, Kaini, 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 Kaini. Kinachomuondoa katikati ya uwepo wa Bwana ni sauti ya Kaini. Sio kama tunaelewana kanisa? Nasema kinachomuondoa katikati ya uwepo, ni kweli Bwana alishuka, lakini ndani ya Bwana kushuka, Kaini akatokea. Akamwambia twende uwandani. Sio maisha yako yalivyo, sio ibada yako ilivyo. Alipompeleka uwandani, akamuua kabla ya wakati. Akamuua kabla ya kuishi uwepo ndani ya sadaka yake. Sio kwamba Mungu hashuki, sio kwamba Mungu hatembei, sio kwamba Mungu hajatokea kwako. Mungu ametokea mara nyingi, lakini Kaini, na Kaini alikuwa ni kaka, ana sauti ya kikaka, akisema unamuelewa, akiongea utamsikiliza. Alipoongea akamsikiliza, akamhamisha kutoka kwenye uwepo, akampeleka uwandani, akamuulia uwandani. Wakati Bwana anatelemka, ni sauti gani unaisikia? Wakati Bwana anasema na kanisa, ni sauti gani unaisikia? Viko vitu Kaini ameviua ndani yako. Viko vitu sauti uliyoisikia ili kuondoa kwenye mtembeo wa nguvu ya sadaka yako. Lakini jioni ya leo Bwana amenituma mahali hapa kuikatilia mbali sauti ya Kaini katikati ya uwepo.
Narudia tena, nasema kuikatilia mbali sauti ya Kaini katikati ya uwepo. Kaini ana sifa ya undugu moja. Kaini ana sifa ya kaka mbili. Wanaokutoa kwenye uwepo ni watu wa jirani yako sana, ni watu wenye kibali sana ndani yako. Jifunze kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Haleluya. Haijalishi huyo anayekuja na upako wa Kaini ana sifa gani ndani ya kanisa. Anza kuangalia katika ulimwengu wa roho. Ukianza kuiona sura ya Kaini, ondoka.
Amen.
Amen, amen. Amen, amen. Hebu mwambie mwenzako, ukianza kuiona sura ya Kaini, ondoka.
Ondoka.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio kwamba Habili hakupenda kuenjoy sadaka yake, lakini Kaini amefupisha maisha ya Habili. Wako watu maisha yao yamefupishwa, wako watu ndoto zao zimefupishwa na sauti ya Kaini. Lakini jioni ya leo, kila sauti iliyositishwa na irejesha tena kwa jina la Yesu, kwa mamlaka niliyopewa na Mungu aliye hai, hiyo sauti irejee tena. Hebu sema irejee.
Ile je,
Mgeukie mwenzio mwambie Habili alikufa kabla ya wakati.
Habili alikufa kabla ya wakati.
Amen, amen.
Amen.
Mwambie hakuenjoy sadaka aliyotoa.
Hakuenjoy sadaka yote.
Hakuenjoy sadaka aliyotoa.
Mwambie sio kwamba Bwana kuteremka kwenye sadaka.
Sio kwamba Bwana.
Bwana aliteremka kwenye sadaka.
Yes.
Bwana aliteremka kwenye sadaka. Lakini katikati ya sadaka ambayo Bwana ameteremka, na Kaini akajitokeza, akamuondoa kwenye uwepo wa Bwana, akampeleka uwandani. Wako watu jioni ya leo wameondolewa kwenye uwepo wa Bwana, wamepelekwa uwandani. Oh, robo shaka yamende robo shika korobo shaka. Nasema in the mighty name of Jesus, wako watu jioni ya leo wameondolewa kwenye uwepo.
Yes.
Koraboshaka koraboteria kanta. Oh. Hebu sema kuifurahia sadaka yake.
Hakufurahia sadaka yake.
Ni kweli Bwana aliipokea, lakini hakufurahia. Ni kweli Bwana anatembea na wewe, lakini kuna watu wameua ndoto yako, wameua. Sauti ya Kaini ilikuja katikati ya uwepo. Sauti ya Kaini ilikuja katikati ya baraka. Maandiko yanasema Bwana akaitakabali sadaka. Ndio unamuona Kaini anakuja. Watu wengi wa ndoto huwa wanatokea muda wa uwepo. Nasema hivi, wa ndoto wengi huwa wanatokea muda wa uwepo. Jifunze kutafsiri sauti unazozisikia. Jifunze kuzielewa sauti. Si kila sauti ya kuipokea. Hebu chukulia sauti ya kaka. Kaka kabisa. Alipoongea naye, jamaa akatoka kwenye uwepo wa sadaka na majibu ya Mungu katikati ya sadaka, akaenda uwandani. Mimi nataka nikwambie jioni ya leo, watu wanaotaka kukutoa wewe kwenye uwepo wa Mungu ni watu wa jirani, wana maombi wenzako, wanakwaya wenzako, mnahudumu pamoja, mnakaa pamoja, CAG wenzako. Unanielewa nini nasema? Wako watu wana spirit ya Kaini, wanapoona jambo la kimungu limeinuka, na wenyewe huwa wanainuka, huwa wanatoa ajenda kama inafanana hivi, ila alipoenda uwandani akamuulia pale. Abili alikufa kabla ya wakati, na ndio maana alipokufa sadaka yake iliendelea kupiga kelele, maana haijatumika. Nasema.
Sema katika jina la Yesu Kristo, kuanzia sasa Bwana akupe sikio la kusikilizia. Bwana akupe sikio la kusikilizia.
Yes.
Utakapoiona sauti ya Kaini, Bwana akupe roho ya kupambanua. Hebu sema, Bwana nipe roho ya kupambanua. Kataa kufa kabla ya wakati. Hebu sema nakataa.
Nakataa.
Kumbe kuna uwezekano ukafa ndani ya uwepo, ila ni kabla ya wakati. Maandiko yanasema Bwana akaitakabali. Lakini Bwana alipoitakabali, angalia nini kinatokea. Anaibuka Kaini. Ni uwezo wa kupambanua nini kipaumbele. Wakati Bwana anasema na wewe, angalia aina ya watu ulionao, angalia aina ya watu wanaokuzunguka, angalia aina ya watu wanaosema na wewe. Si kila mtu uko naye. Ile kukutana kwenye maombi haina maana lazima uwe rafiki yangu. Hapana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Ile kukutana mahali hapa haina maana mimi na wewe tutengeneze partnership. Hapana. Shika, tunaelewana? Haleluya. Kama level ya familia unaweza ukamuua mwenzio, si level ya hapa ambayo tumekutana. Mimi sijui wewe umetokea wapi na sijui umekuja mahali hapa, ni kweli unamwabudu Bwana au hapana, mimi sielewi. Anza kuangalia hiyo level ambayo Bwana ameiachia mahali hapa. Koroboshaka yandarabori potoria. Hebu sema walionizunguka wasio sahihi, mwambie Bwana niondolee. Amen.
Amen.
Umemwona mtu anaimba tu kwa sauti kazuri, unasema huyu anafaa kufanya naye biashara. Kuna watu mnafahamiana kwa level ya mapambio, inatosha.
Yes.
Amen.
Amen.
Sika tunaelewana? Hebu mwambie mwenzako kuna watu tunafahamiana level ya mapambio. Usimuingize ndani huyo. Level ya mapambio ukicheza hapa step inatosha. Hallelujah.
Amen.
Sio kama kuna mtu ananielewa. Nasema kuna watu tunafahamiana level ya maombi. Tukishaomba mimi na wewe inatosha. Hallelujah.
Amen.
Kaini na Abili walikuwa wanafahamiana kwa level ya familia inatosha, ila level ya Mungu aliye hai, Kaini ni muuaji. Nasema hivi, kuna mtu ukimpeleka ndani sana kwenye maisha yako atakuua.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hebu mwambie mwenzako kuna mtu ukimpeleka ndani sana kwenye maisha yako hatakuua.
Kwenye maisha yako atakuua.
Hii Wakristo huwa hamuelewi. Kwani aliyekuambia tukikutana hapa ndio tunakuwa mimi na wewe ndugu, nani kakwambia? Kuna level katika ulimwengu wa roho unanifaa tukiwa madhabahuni, inatosha. Amen.
Amen.
Nikitoka nikianza kumpeleka mtu ambaye Bwana amekukutanisha naye tu mahali fulani wakati mnatoa sadaka, ukianza kumpeleka kwenye level ya Mungu wako, atakupeleka uwandani, atakuua. Bwana Yesu asifiwe. Kule Arusha huwa nawaambia tukiwa pale kwenye ibada nasema no, kuna watu umekutana nao kwenye ibada inatosha. Hebu mwambie mwenzako inatosha.
Inatosha.
Mwambie tena inatosha.
Inatosha.
Najua hamwezi kusema amen. Tamani tunaelewana. Hallelujah.
Amen.
Heri wewe uliyekuja jioni ya leo, Bwana ana ujumbe juu yako. Ngoja nikwambie, Kaini akatolewa kwenye uwepo akapelekwa uwandani kwa sababu ya sauti. Unasikia sauti gani? Unasikia sauti gani? Ngoja nikwambie, jifunze ukitoka kwenye ibada usipende kuongea na watu. Jifunze. Tunaelewana watu wa Mungu? Ukitoka kwenye ibada go straight, nenda nyumbani. Usipende kuweka vikao ukitoka kwenye uwepo wa Bwana. Tumeelewana?
Yes.
Katikati ya uwepo wa Bwana Kaini akatokea, akamtoa kwenye uwepo, akampeleka uwandani, akamuua. Hebu mwambie mwenzako jifunze.
Jifunze kutoka kwenye ibada.
Ukitoka kwenye ibada usiweke vijiwe.
Usiweke vijiwe.
Mwambie ni uwepo wa Bwana.
Ni uwepo wa Bwana.
Wengine mmefia kwenye vijiwe. Tunaelewana watu wa Mungu? Wengine mmefia kwenye vijiwe.
Wakati mwingine nilikuwa nikitoka kanisani huwa na spidi kweli kweli. Nikiwa na spidi nikaona kina Kaini wameanza kuja. Pastor, mbona huwa unakuwa una spidi kweli kweli? Nikamwambia mimi nimetoka kwa Mungu wangu, tuna ajenda gani mimi na wewe zaidi ya Mungu aliye hai?
Yes.
Kuna ajenda nyingine nikitoka kwa Bwana. Lazima muelewe Mungu. Kuna vitu vimekufa leo kwa sababu ya uzembe. Kaini alikufa, Abili alikufa kabla ya wakati. Mwambie mwenzako Abili alikufa kabla ya wakati kwa sababu ya kumwendekeza Kaini. Kuna watu mnawaendekeza wameingilia ibada yako. Amen. Wameingilia. Jamani, tunaelewana? Sio kama tunaelewana. Anza kuangalia nini unasikiliza. Kilichomponza Abili, Bwana amesema ameipokea sadaka yake. Anakuja Kaini anaongea, anamsikiliza tena Kaini. Na Bwana aondoe maneno ya Kaini kwenye masikio yako jioni ya leo. Nasema Bwana aondoe maneno ya Kaini.
Amen. Yes.
Hebu sema Bwana aondoe kwa jina la Yesu.
Bwana,
Kuna watu wengine wamekuja hapa, maneno ya Kaini yako hapa. Hallelujah. Hebu kataa maneno ya Kaini. Hebu sema nakataa katika jina la Yesu.
nakataa katika jina la Yesu.
Hebu sema nakataa katika jina la Yesu.
Nakataa katika jina la Yesu.
Hebu sema nakataa jioni ya leo.
Nakataa jina.
Hebu sema nakataa maneno ya Kaini.
Nakataa maneno ya Kaini.
Hebu rudia tena, sema nakataa maneno ya Kaini.
Nakataa maneno ya Kaini.
Hebu sema nakataa maneno ya Kaini.
Nakataa maneno ya Kaini.
Lazima ujifunze kupambanua. Sauti nyingine zinazokuja kwako ni kwa ajili ya kuua ulichobeba, lakini hii ni kwa sababu ya kuendekeza. Na kanisa la siku hizi halipende kuambia ukweli. Amen.
Amen.
Lakini sema kama Yesu alikufa msalabani, kama kanisa litaki kuambia ukweli, wacha niseme ukweli. Kama wataki shauri yao, kile Roho ananiambia juu ya kanisa, acha kuendekeza maneno ya Kaini, acha kwa jina la Yesu. Hebu sema sitatoka kwenye uwepo wa Bwana.
Yes. Sitatoka kwenye uwepo wa Bwana.
Hebu sema sitatoka kwenye uwepo wa Bwana.
Sitatoka kwenye uwepo wa Bwana.
Mimi hujanitoa kwenye uwepo wa Bwana. Na nani nione mtu mmoja naye anasema na mimi sitoki. Hallelujah.
Amen.
Hebu sema sitatoka.
Sitatoka.
Siku moja bwana kule Arusha, nimetoka kwenye ibada, nguvu ya Mungu imetembea. Imetembea nguvu ya Mungu. Akaja mama mmoja kakimbia. Huyo mama amekimbia, akanifuata madhabahuni. Akaja, akaja, akaja. Alipofika pale, nisikilize. Nisikilize. Alipofika pale nilipokuwa, akaja akasema, pastor, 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 mauti, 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 mauti. Waombaji bwana wa Tanzania wana mambo. Unanielewa? Akaja pale kanifuata. Yaani waombaji wa Tanzania ndugu yangu ni watu wasiotembea kwa kanuni. Wanatembea kwa hisia. Na wakati mwingine hata zile nda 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 sio roho. Ni makelele tu yale.
Yes. Ndio.
Unanielewa ninasema? Jifunze kusikia. Wakati mwingine ukitega sikio, ukiangalia unasema huyu anasema nini? Unanielewa ninasema?
Amen.
Bwana atanileta tena. Bwana akinileta tutapambanua hizo roho na hizo sauti. Hicho kinachosemwa ni nini?
Ndio. Yes.
Lazima kanisa lielewe. Akaja yule mama akanifuata. Nda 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 na kasadaka kake. Akaja nda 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 nda. Sasa wakati amekuja mimi nimetulia zangu namna hii. Akaja nda nda nda. Nikasema nini? Sasa niliposema nini, roho akasimama bwana. Akasema mauti, mauti. Nikajua hii sio. Nikajua hii sio. Amen. Akasema pastor, mauti, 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 mauti. Nikasema iko wapi? Iko wapi? Akasema iko juu yako. Akasema ah, iko juu yako. Akasema hey, mauti, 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 mauti. Nikasema sadaka ya nini? Sasa tunafungamanisha ili mauti isikupate. Nikasema ah. Kumbe Bwana wametoka kwenye maombi. Wamefunga siku kadhaa Pastor JB afe. Unanielewa ninasema? Sasa wamekuja kuipresent ile sadaka. Kwa hiyo amekuja pale ni kama roho anasema nda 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 nda, mauti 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 mauti. Nikaisikiliza ile sauti. Nikamuita huyu kijana wangu, njoo njoo njoo. Nikamwambia bwana, huyu mama ananichokoza. Nikamwambia Paulo, huyu mama ananichokoza, nitampiga.
Unanielewa ninasema? Nikasema ananichokoza huyu, ananichokoza. Tunaelewana? Hajaelewa anapambana na nani. Hata wewe hawajaelewa wanapambana na nani. Wewe ni chombo cha Mungu aliye hai.
Yes.
Wewe sio chombo cha kawaida.
Ndio.
Wewe sio chombo cha kawaida.
Yes.
Wewe ni chombo cha Mungu aliye hai.
Ndio. Yes.
Hebu sema mimi ni chombo cha Mungu aliye hai.
Mimi ni chombo hai.
Haleluya. Hebu sema hawajajua wanapambana na nani.
Hawajajua wanapambana na nani.
Hebu rudia tena, hawajajua wanapambana na nani.
Hawajajua wanapambana na nani.
Hawajajua wanapambana na nani.
Jifunze kujinenea vizuri. Mimi nikajinenea vizuri. Mimi ni chombo cha Bwana, hauwezi kushindana na mimi. Hebu hata wewe useme hawawezi kushindana na mimi.
Na mimi.
Amen.
Amen.
Yuko mtu ananielewa?
Yes.
Hebu sema apelekwe mtu wa ndani hapa.
Apelekwi mtu wa ndani.
Hebu rudia kwa jeuri, sema apelekwe mtu wa ndani hapa.
Apelekwi mtu wa ndani hapa.
Hebu rudia tena, hawanipeleki wa ndani.
Apelekwi mtu wa ndani.
Hebu rudia tena, hawanipeleki wa ndani.
Hawanipeleki wa ndani.
Haleluya.
Amen.
Hebu sema amina.
Amina.
Kuna kunipeleka hapa. Wewe unaona kuna sura ya kupelekwa wa ndani hapa. Haendi mtu wa ndani. Nitatoa sadaka na majibu ya sadaka nitayaishi.
Yes.
Nitakula majibu ya sadaka yangu. Na wewe majibu ya sadaka yako nenda ukayaishi, nenda ukayaishi katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Hapeleke mtu wa ndani.
Wa ndani.
Mgeukie mwenzio kidogo, mwambie apeleke mtu wa ndani hapa.
Pelekwe mtu wa ndani.
Ukiona amenuna kidogo, muulize wewe ndio unawapelekaga watu wa ndani nini? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nikamwambia kijana, huyu mama ananichokoza mimi. Mimi nimetoka zangu madhabahuni, anatafuta nini sasa? Nikamwambia huyu kijana sasa nawapiga. Akasema nikamwambia nawatandika. Amen. Hebu mwambie mwenzako ukinijia kwa hivi na mimi nakujia hivyo hivyo. Mchana kweupe.
Yes.
Haikwepeki hiyo.
Ndio.
Ninaye Simba wa kabila la Yuda. Ninaye Bwana wa mabwana.
Yes.
Ninaye mfalme wa wafalme.
Wafalme.
Juzi nilikwambia acha huo ujinga. Unanyoshewa vidole wewe unajua Mungu anajua. Hujaninyoshea mimi kidole. Hapana, katika jina la Yesu. Unajua mtu akikunyoshea kidole wewe amemnyoshea Mungu aliye ndani yako.
Ndio.
Haiwezekani katika jina la Yesu. Mtu akikunyoshea kidole wewe anamtukana Mungu aliye hai. Haya mambo Daudi alikataa. Mungu wangu hawezi kudhalilishwa. Mungu wangu hawezi kudharaulishwa.
Ndio. Shwa.
Hebu pata hasira hapa, sema Mungu wangu hawezi kudharaulishwa. Umekaa pale, ukikaa unajua imeandikwa kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Sasa tafsiri yako ndio hiyo. Ni kweli si juu ya damu na nyama. Mimi nikikutandika rohoni, matokeo mpaka mwilini yanakuja.
Ndio.
Lazima niyaone katika jina la Yesu.
Yes.
Haleluya, haleluya. Maana kila jambo huanzia rohoni, ni kweli, lakini matokeo tunayaona mwilini.
Amen. Mwilini.
Nikamwambia sasa nawatandika. Tunaelewana? Nikarudi na ile sadaka, nikaenda nayo madhabahuni. Nikamwambia Mungu, mimi wala sikuwa na shida nao, ila wenyewe wameamua kunichokoza. Sasa kama wameamua kunichokoza, malaika nenda watandike chali kabisa. Wiki ijayo hakuna kuinuka. Amen. Paulo akaja, wewe kijana wangu akaja akasema, Pastor, wale wamepigika waone huruma. Nikasema naongezea moto kidogo, naongezea na wiki inayofuata ili waelewe. Usipende kuchokoza chokoza wapakwa mafuta wa Bwana. Mpakwa mafuta wa Bwana hachokozi kabisa. Mpakwa mafuta wa Bwana hachokozi kabisa.
Yes.
Hebu sema hachokozi kabisa.
Atoka.
Haleluya, haleluya. Hebu sema mpakwa mafuta hachokozi.
Amen. Yes.
Amen. Sasa hivi tukikutana, Bwana Yesu asifiwe pastor. Na mimi nasema amen, mshirika wangu. Haleluya. Haleluya. Huwezi kunipeleka uwandani. Macho macho kabisa tunaonana, unanipeleka uwandani. Alafu nakuangalia. Jamani, mimi niko safarini kwenda mbinguni, sio mbuguni. Haya. Mimi niko safarini kwenda mbinguni, sina mchezo hata kidogo. Amen. Nikiona unaniharibia safari yangu sikuachi. Nasema sikuachi.
Ndio.
Nikiona unaniharibia safari yangu ya kwenda mbinguni kwa Baba, kwa sababu yako sikuachi.
Ndio.
Hii juzi nimehubiri niko mpole mpole kidogo, leo namaliza. Kama ndio nasikia moto unaanza, nasema hivi, hakuna mtu wa kukuharibia safari yako ukamwacha kama alivyo. Yeyote anayesimama mbele yako, oh rabo shakataya, oh rabo taria bakanja, hauwezi kuharibu safari yangu ya kwenda mbinguni nikakuacha, haiwezekani.
Yes.
Hebu mwambie mwenzako haiwezekani. Wewe unaona kabisa unapelekwa uwandani, eti na wewe unaenda, eti na wewe unaenda.
Haiwezekani.
Unapelekwa mzobe mzobe, umebebwa pale. Eti unapelekwa uwandani na wewe unaenda. Bwana Mungu, nashangaa kabisa. Hiyo ya kwako sio yangu. Mimi haujanipeleka wala sina mpango huo. Hakuna mtu wa kunipeleka uwandani. Hata wewe amka jioni ya leo, sema hakuna mtu wa kunipeleka uwandani. Nakataa kabisa.
Ndio.
Hakuna yeyote atasimama, hakuna jeshi lolote, hakuna kitu chochote, hakuna mizimu yoyote, hakuna majoka yoyote, hakuna mashetani yoyote.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Ninaye simba wa kabila la Yuda.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hebu sema unipeleke uwandani.
Haunipeleki uwandani.
Hebu rudia tena, unipeleke uwandani.
Haunipeleki uwandani.
Lazima ule matunda ya kazi yako.
Yes.
Asiwepo mtu wa kukuzuia.
Ndio.
Asiwepo mtu wa kukuzuia wewe na watoto wako pia.
Yes.
Hakuna mtu wa kukuzuia.
Yes.
Hebu sema hakuna mtu.
Hakuna mtu.
Tuko safarini watu wa Mungu. Tunaenda mbinguni. Alafu umekaa mpole mpole tu. Si wa Kristo wa Morogoro. Mpole mpole tu umekaa. Yaani mpole mpole tu umetulia hapo. Na unaona kabisa alama hii inanifanya nisione Mungu aliye hai. Na umekaa pale unasema Mungu ajua. Mungu wetu sio wa hivyo. Unanielewa ninasema?
Ndio.
Labda huyo Mungu wako wewe, Mungu wangu mimi sio wa hivyo.
Yes.
Kuna nyakati Yesu wakamzuia, akawapangua, akapita katikati yao, akaendelea na safari. Mimi nasema katika jina la Yesu, asiwepo mtu wa kukuzuia siku zote za maisha yako, iwe juu ya kazi yako, iwe juu ya biashara, iwe juu ya kila eneo, asiwepo mtu wa kukuzuia.
Yes. Ndio. Yes.
Hebu sema sitakufa kabla ya wakati.
Sitakufa kabla ya wakati.
Ongea kama mtu, sema sitakufa kabla ya wakati.
Sitakufa kabla ya wakati.
Hebu sema sitakufa kabla ya wakati, na sitapelekwa kwenye uwanda wowote.
Sitakufa kabla ya wakati. Na sitapelekwa kwenye uwanda wowote.
Hebu sema sitapelekwa kwenye uwanda wowote.
Sitapelekwa kwenye uwanda wowote.
Lazima kazi ya Bwana itimie.
Lazima kazi,
Lazima kusudi nilitimize.
lazima kusudi litimie.
Lazima ajenda ya kifalme niitimize, iwe wanataka au hawataki.
Lazima ajenda ya kifalme. Bwana
Jioni ya leo nainuka kama shujaa.
Yes.
Lazima kazi ya Bwana itimie. Lazima kazi ya Mungu aliye hai itimie.
Yeah.
Ikatimie katika jina la Yesu.
Amen.
Hebu sema ikatimie.
Ikatimie.
Sikiliza sauti, mtu wa Mungu. Sauti iliyotokea madhabahuni ilikuwa ni ya Kaini, ikayakatisha maisha ya Habili. Wakati Bwana anarudi anamwambia Kaini, damu ya ndugu yako inakulilia. Habili alikuwa ameshakufa. Kwa nini nimsumbue Mungu? Amua leo katika jina la Yesu.
Yes.
Angalia watu ulio nao.
Ndio.
Angalia umeongozana na nani. Ukiona na ubili kuna gharama. Kuna marafiki nilijitenga nao kabisa, walikuwa ni wa faida chini ya jua, lakini katika ulimwengu wa roho hawakuwa wa faida. Bwana aliwaondoa. Ni bora nikae peke yangu kwenye milima nikimtafuta Mungu aliye hai kuliko kukaa na watu wanaonipeleka kwenye uwanda. Ndio maana hata nikiwa peke yangu ninamwabudu Mungu aliye hai. Wasiangalii niko na nani, ninajua Yesu yuko ndani yangu. Usitafute sana kuwa katika kundi, tafuta sana faraga ya kwako na Mungu aliye hai. Utakapokaa kwenye faraga ya Mungu aliye hai, yeye atakuletea watu sahihi kwa ajili ya ulichokibeba.
Yes.
Acha kuhangaika kutembea mtembeo wa dunia. Mtembeo wa dunia unasema lazima uwe na connection. Mtembeo wa Mungu aliye hai unasema lazima uwe na Roho Mtakatifu. Hivi ni vitu viwili vinapingana kabisa. Amua jioni ya leo uwe na Mungu au uwe na connections za watu wa duniani.
Lakini anza kujua uwanda unakusubiri. Lakini jioni ya leo nainuka kama nyati kwa ajili ya Mungu aliye hai. Bwana akakutendee juu ya maisha yako.
Yes.
Angalia sauti zinazokuja mbele yako, ni sauti za kina nani? Angalia hiyo sauti inayokuja mbele yako. Yuko mtu mmoja akanifuata, akanambia, mimi na wewe ni marafiki tangu siku nyingi. Nikamwambia ni kweli, kwa sababu Bwana nilikuwa sijamjua sawa sawa, lakini kuanzia sasa mimi na wewe si marafiki. Moja kati ya aibu tulionayo Watanzania, kusema ukweli, Watanzania wanapenda kuishi kinafiki. Kataa katika jina la Yesu.
Amen.
Ndio yako iwe ndio na hapana yako iwe hapana.
Yes.
Acha kuangalia watu usoni, watakupeleka uwandani.
Ndio.
Hebu mgeukie mwenzako kwa macho ya hasira kabisa, mwambie ndio yako iwe ndio na hapana yako iwe hapana.
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Haitanisaidia kitu niseme wewe, mimi na wewe tunaenda safari moja. Hapana. Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama tunaelewana. Sijui kama tunaelewana.
Amen.
Kule Arusha wakasema, Pastor, tunaona uko peke yako peke yako. Nikamwambia, kwa hiyo mlitaka niwe na nani sasa? Tunaelewana watu wa Mungu? Niko peke yangu peke yangu, mimi niko na Yesu wangu, shida ni nini? Kwani umeona nimepungukiwa? Kwani umeona nahangaika? Kwani umeona si smile? Mimi ni mtu wa furaha muda wote. Nikijitembelea Bwana Mungu nashangaa kabisa. Naimba na Yesu wangu, natembea na Yesu wangu, wala sina shida. Haleluya. Bwana awe pamoja na wewe, awe juu ya maisha yako, awe juu ya kazi yako, awe juu ya kila kitu.
Amen. Ndio.
Jioni ya leo, hebu sema wacha nikae na Yesu.
Wacha nikae na Yesu.
Naongea na mtu ambaye wamempeleka uwandani. Uko hapa jioni ya leo. Wewe endelea. Utakufa kabla ya wakati. Habili alikufa kabla ya wakati. Huwa hatusemagi hili. Kwani ulikuwa ni muda wake wa kufa? Kilichomgharimu ni sauti. Alipoisikia sauti wakati Bwana ameshuka ya kwenda uwandani, kulikuwa kuna sababu za msingi za kwenda uwandani. Kwenye uwepo wa Mungu unanitoa unipeleke wapi? Ukija kwenye uwepo wa Mungu tulia. Kataa roho ya mahangaiko ndani ya uwepo wa Mungu. Kataa katika jina la Yesu. Maneno haya Mungu, unamwona Yesu akimwambia Martha. Wakati Yesu ameenda ndani ya nyumba ya Martha, unamwona Martha amejaa roho ya mahangaiko na Yesu yuko pale. Kuna watu wako ndani ya Yesu lakini wamejaa roho za mahangaiko. Martha anahangaika, anahangaika, anahangaika. Anafikiri Yesu anahitaji juice. Amempeleka Yesu level za wanadamu. Ameanza kuhangaika, anahangaika, tumpikie nini Yesu? Lakini maandiko yanasema Mariamu akaenda akakaa chini Yesu alipokaa, akatulia pale. Wakati Martha anahangaika, Yesu akamwambia Martha, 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 unahangaika na mahangaiko mengi, lakini Mariamu amechagua fungu jema. Hata mimi jioni ya leo nataka nikwambie, acha roho ya mahangaiko, chagua fungu jema.
Yes. Ndio.
Kaa kwa Yesu, tulia kwa Yesu, kaa kwa Yesu. Hebu sema jioni ya leo nakaa kwa Yesu.
Jioni ya leo nakaa kwa Yesu.
Hebu sema jioni ya leo nakaa kwa Yesu.
Jioni ya leo nakaa kwa Yesu.
Unamwona Yesu anamkatalia Martha, anamwambia hiyo sio staili ya maisha, anamwambia hayo sio maisha ya rohoni, acha kuhangaika. Maisha ya rohoni hatuhangaiki, maisha ya rohoni huwa tunakaa na Yesu, tumetulia naye, tunamsikiliza pale. Oh, rabo shaka yandarabori potoria.
Yes. Ndio.
Nasema katika jina la Bwana majeshi, hiyo roho ya mahangaiko iachie maisha yako, hiyo roho ya mahangaiko iachie ibada yako, hiyo roho ya mahangaiko ikuachie kwa jina la Yesu.
Na Yesu.
Hebu mgeukie mwenzio mwambie roho ya mahangaiko ikutoke. Roho ya mahangaiko ikutoke.
Roho ya mahangaiko ikutoke.
Kule kanisani kwetu Bwana Arusha kuna mavituko. Kuna vituko. Utaona tukiingia kanisani. Nimesema Arusha. Tumeelewana? Mwambie mwenzako amesema Arusha. Sasa wale sijui makatibu wa kanisa na nini, unaona ibada tangu imeanza mpaka inaisha wako hivi tu. Mara ameingia huku, mara ametoka huku, mara amechukua huku, mara ametoka huku. Alafu yeye anaona kawaida tu. Yaani ni mapepo yanamchezea, yanamhangaisha tu, na yeye haelewi.
Yes. Ndio. Ndio.
Koraboshaka, hiyo roho ya mahangaiko ikuachie kwa jina la Yesu.
Siku moja nikasimama nikamwambia pastor, huu utaratibu wa wapi huu? Nikamwambia hebu njooni hapa. Hebu niambieni aliyewaambia mkikaa kwenye ibada sasa umetokea huku, mara umetokea kwa mchungaji, ukimaliza umetokea kwa wanakwaya, ukimaliza umetokea. Wewe tulia kwa Bwana. Kuna kitu kinakupita katika ulimwengu wa roho. Kuna jambo linakupita.
Yes.
Hilo jambo utalitafuta.
Ndio.
Hilo jambo utalitafuta. Hebu mwambie mwenzako tulia kwa Bwana wewe.
Tulia kwa Bwana wewe.
Amen.
Yes.
Jamani tunaelewana? Unawafahamu wale wanaohangaika kanisani? Mara ametokea chini ya kiti. Hallelujah. Ukimuuliza wewe ni nini, anasema mimi mhudumu. Aliyekwambia kwamba duties and responsibilities za mhudumu ziko namna hiyo, nani kakwambia? Mhudumu ni ambaye anatupeleka kwenye uwepo wa Bwana, anatulia kwenye uwepo wa Bwana.
Yes. Ndio.
Akiona kuna watu hawajajiconnect na uwepo, yeye anawaconnect kwenye uwepo wa Bwana. Hebu mgeukie mwenzio, mwambie mhudumu kazi yake ni kuangalia wale ambao hawako kwenye uwepo na kuwa connect kwenye uwepo, sio mahangaiko mahangaiko tu.
Na kuwa.
Amen. Hallelujah. Jamani tunaelewana? Jamani tunaelewana?
Amen.
Jamani tunaelewana?
Amina.
Mhudumu anakuja anamwambia pastor, mbona wewe haujazama, una matatizo gani? Mbona umekuja una mawazo haya? Kamata na kuconnect na upako wangu. Haya, twende tutembee, unganika kwenye upako huo, unganika kwenye upako huo katika jina la Bwana majeshi. Nami nasema in the mighty name of Jesus, upako wa Bwana uwe juu yako, uwe juu ya familia yako, uwe juu ya ibada yako, uwe juu ya kazi yako.
Ndio.
Hebu sema upako wa Mungu aliye hai uwe juu yangu.
Yangu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hebu sema nakataa roho ya mahangaiko.
Nakataa roho ya mahangaiko.
Yaani katikati ya ibada unakuta watu wanakutoa na kupeleka uwandani. Wakishakupeleka unakuwa mkavu tu. Sasa ukianza kule ibadani unaanza kuangalia. Mara umeangalia nguo za mama nani hapa. Huyu bibi kwa nini amevaa nguo za blue? Kwa nini asingevaa nguo nyeusi leo? Huyu bibi naye mimi simuelewi. Muangalie naye huyu vinywele vyake. Kwa nini asipandishie kwa hivi? Angalia alivyopeleka peleka. Anza kujua huko uwandani. Watu walioko ndani ya nyumba ya Bwana hawawezi kutafakari vitu vya ovyo ovyo ndani ya kanisa.
Yes. Ndio.
Ndani ya kanisa korobo shaka arobotoria kanta ya mandara boshaka. Hebu sema nahitaji uwepo wa Bwana. Hebu sema nahitaji uwepo wa Bwana.
Nahitaji
Hebu sema nahitaji uwepo wa Bwana.
wa Bwana.
Tunaelewana?
Yes.
Tunaelewana kanisa?
Amen.
Hebu mwambie mwenzako, ukiona unakuja kanisani kazi yako ni kukagua kagua nguo na mitindo ya nywele, mwambie wewe uko uwandani unakaribia kufa.
Unakuja kanisani, kazi yako ni kukagua kagua nguo na mitindo ya nywele. Wewe uko uwandani, unakaribia kufa.
Haleluya.
Amen.
Mgeukie tena kidogo mwenzio, hata kama kanuna, mwambie kuna watu ndani ya kanisa ukitoka tu Jumapili wana taarifa zote kuanzia mchungaji mpaka mshirika wa mwisho. Yaani wana taarifa.
Zote.
Unanielewa? Umeliona lilivyotoka pale mbele, hata kucheza alijui, eti likawa linafanya fanya tu hivi. Haya, niacheni nikae kwa Bwana. Niacheni nikae na Mungu wangu. Ukishaona stori za namna hiyo, ondoka. Na wewe umejikalisha pale, umetulia namna hii, wanakupeleka uwandani. Kila mtu ashughulikie mambo yake. Niache mimi na mambo mengi na Mungu bado sijakamilisha. Mimi na mambo mengi yamejaa na Mungu aliye hai. Hayo ya kwako mimi siyataki.
Yes.
Hebu mwambie mwenzako siyataki. Ndio. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Jamani tunaelewana?
Amen.
Hebu sema hakuna mtu yoyote atakayenipeleka uwandani.
Hakuna mtu yoyote atakayenipeleka uwandani.
Hebu sema hakuna mtu yoyote atakayenipeleka uwandani.
Hakuna mtu yoyote atakayenipeleka uwandani.
Hebu sema hakuna mtu yoyote atakayenipeleka uwandani.
Hakuna mtu yoyote atakayenipeleka.
Hebu sema nimekataa. Hebu sema jioni ya leo ninakataa hiyo sauti ya uwandani.
Nimekataa jioni ya leo, ninakataa hiyo sauti ya uwandani, ninaikataa, ninaikataa.
Hebu sema naikataa. Hebu sema naikataa. Mgeukie mwenzio mwambie bora tusiwe marafiki.
Bora tusiwe marafiki.
Tumeelewana?
Amen.
Acheni kuoneana aibu hapa.
Maandiko yanasema Mungu atapima kazi ya kila mtu.
Yes.
Sasa wewe endelea kuendekeza ujinga, utayaona matokeo. Mbinguni uende na uwandani unaenda na watakuua. Umeelewana? Mimi kwangu ndugu yangu ujinga hakuna. Haleluya. Ujinga hata huyu mwimbaji nikiona tu ananipeleka uwandani anavyoimba, hapo hapo tunamalizana. Hatucheleweshani.
Ndio.
Si huyo hapo muulize, akianza tu naona huu mtembeo wa kasauti ka uwandani, huwa anasema hapo hapo stop. Huwezi kunipeleka uwandani mimi. Kataa katika jina la Yesu. Bwana akufungue macho. Anza kuona vitu vya rohoni.
Ndio.
Bwana afungue macho yako.
Yes.
Anza kuona macho ya rohoni.
Yes, Lord.
Nampenda sana Elisha. Alipoona Gehazi anampeleka uwandani, akakamata akasema kuja hapa. Hebu njoo hapa Muta. Akasema kuja hapa. Akamwangalia mzee, hicho unachokiona sio, macho yafunguke katika jina la Yesu. Ndio jamaa macho likafunguka, likaanza kuona.
Yes.
Lilipoona likasema aha, kumbe mbinguni ndivyo kulivyo, kumbe kuna majeshi, kumbe kuna vifaa, kumbe kuna vifaru, kumbe kuna risasi. Nami nasema jioni ya leo, Bwana afungue macho yako, anza kuona tena mambo ambayo hujawahi kuyaona. Bwana afungue macho yako, anza kuona tena.
Tena.
Hebu sema naanza kuona tena.
Anza kuona tena.
Hebu sema naanza kuona tena.
Anza kuona tena.
Hebu sema naanza kuona tena.
Anza kuona tena.
Siku moja nikawa niko madhabahuni. Sasa tukaimba pale kama kawaida yetu tunavyosifu. Shetani akashusha kifaa chake. Kikatua katikati ya step. Sasa mimi nimekaa madhabahuni hivi. Unaelewa? Nikawa naangalia. Nikiona vijana wangu wale wanapiga step wanaenda hivi. Naona huyu mbona anaenda hivi? Nikajiuliza hii ni nini? Nikaangalia pale, nikaangalia tena zile step. Wakipiga za hivi ya kulia, yeye anapiga ya kushoto. Nikasema hebu ngoja nitulie niangalie vizuri. Nikaangalia nikaona anapiga step. Sasa nikaona sasa amegeuza zile step, anakatika pale sio ya kawaida. Sasa nikaona mbona vijana wangu hawawezi kumuigiza hii ya kwake. Hii ya kwake ni ya wapi? Nikasogea pale chini taratibu, nikamsogelea. Nilipomsogelea akapiga kelele. Nikamuuliza umeingiaje? Hasa nimetokea hapa juu. Nikasema kuja kufanya nini? Sasa siko peke yangu. Sasa mko wangapi? Sasa tuko wengi tu. Nikamwambia wapi? Akasema unaona hata yale mataa pale mianzini. Pale tuko kama 1000 hivi. Nikasema kwa hiyo mlikuja kufanya nini? Sasa tulikuja kubadilisha muondoko wa step zenu na plays yenu. Nikasema ah. Akasema yeye. Nikamwambia sasa tumekukamata. Sasa mimi mwenyewe nashangaa, ila nyinyi mna nguvu. Nasema hapo. Sikiliza mtu wa Mungu, hakuingilia mlangoni, alitokea juu, tuko katikati ya ibada, akatua pale. Sio mchezo. Tukawaambia vijana, kamata, nyoa hizo nywele kwanza. Umenielewa? Wakanyoa nywele, kasa fungieni huko ndani huko. Kwa hiyo sometimes mnaweza mkaa kwenye uwepo, unakuta kuna kawingu kanakuja. Msipokuwa rohoni mnaanza kutembea kwa kale kawingu na anakuwa Mungu hayupo. Mtakachotembea nayo ni mdundo tu, haya madude kolokocho kolokocho kolokocho. Na kwa hiyo wote mnaenda kwa mdundo, sio roho. Mungu awafungue macho kanisa. Ndio maana tunahitaji watu wenye macho rohoni. Unakuta mnaanza kutembezwa kwenye uwanda. Mkitoka pale unasikia kiu ya kuomba haipo.
Yes.
Unaanza kujiuliza kwa nini haipo na nimetoka ibadani. Kumbe kuna jambo liliingilia katikati ya uwepo wa Bwana. Kaini aliingia pale.
Ndio.
Amen. Kaini aliingilia katikati. Ukitoka pale mkavu kabisa. Unaanza kujiuliza kwa nini mkavu? Mbona nimetoka ibadani? Bwana akufungue macho. Jamani tunaelewana? Hebu mwambie mwenzako Bwana akufungue macho.
Amen. Bwana akufungue macho.
Hebu rudia tena, Bwana akufungue macho.
Bwana akufungue macho.
Tunahitaji mtembeo wa rohoni na kuwa makini kuliko tunavyofikiri. Yuko Mungu aliye hai, lazima tumuelewe. Watu wa Mungu, nyakati za kupelekwa uwandani sio nyakati ambazo unaweza ukazipambanua kwa namna ya mwili. Hauwezi kuzipambanua. Ukiwa rohoni ndio unaweza kuzipambanua.
Hata Habili alipoitwa na kaka yake alijua ni mwito tu wa kawaida, lakini kaka yake alikuwa amezamiria jambo, anataka kummaliza. Kuna watu wanatutoa wanatupeleka mahali ambapo unaweza ukachukulia kawaida, kumbe wanataka wakuangamize. Jioni ya leo kataa.
Yes.
Hebu sema nakataa.
Nakataa.
Hebu sema nakataa.
Nakataa.
Hebu sema nakataa.
Nakataa.
Rudia tena nakataa.
Nakataa.
Rudia tena nakataa.
Nakataa.
Hebu sema nakataa.
Ninakataa.
Juu ya ofisi yangu nakataa.
Juu ya ofisi yangu nakataa.
Juu ya ibada nakataa.
Juu ya ibada nakataa.
Juu ya familia nakataa.
Juu ya familia nakataa.
Tunaelewana watu wa Mungu?
Amen.
Watu wanaweza kukupeleka uwandani wako wengi. Siku moja nikaagiza dada wa kazi Tunduma huko Mbeya, akaja pale ndani. Alipokuja nikamwangalia kwa macho mawili, nikaona hii sio. Kumbe bwana alipofika siku hiyo, tukampa mtoto mara ya kwanza, tukampa mtoto mara ya tatu, tukampa mtoto mara ya nne. Usiku saa 8 akaamka, akaja kugonga, baba, baba. Nikamwambia ndio. Akaniambia nimekuja kutubu. Nikasema ulikuwa unafanyaje? Akasema baba, najua unajua kila kitu, ila uliamua niadhibiwe. Nikasema mimi sijui, hayo unajua mwenyewe. Akaniambia nilimchukua huyu mtoto, waliniambia nimchukue, nilienda naye Ziwa Nyasa, tukaingia chini. Nikamwambia ehe, mlipoingia? Akasema nilipofika naye ulitokea mlipuko mara 7, watu wote wamekimbia na mimi nimemrudisha mtoto wako huyu hapa, naomba nirudi kwetu. Tunaelewana watu wa Mungu? Ziwa Nyasa.
Nyasa.
We chukua mtoto wangu mpeleke mpaka kwa shetani, utamrudisha. Haleluya! Lazima uelewe Mungu unayemtumikia.
Amen.
Acha hofu. Hebu mwenzako, acha hofu.
Hofu.
Acha hofu. Kwani Mungu hayupo? Hebu mwambie mwenzako, waambie wamchukue wampeleke hata wanakotaka, watamrudisha. Akasema baba, mtoto wako huyo na mimi naondoka. Nikamwambia isiwe shida, na mimi ndakuruhusu kesho uondoke. Amen, watu wa Mungu.
Amen.
Na wewe itakavyokuwa katika jina la Yesu. Yeyote atakayekugusa wewe atarudisha mwenyewe. Hebu sema watarudisha.
Watarudisha.
Hebu sema watarudisha.
Watarudisha.
Saizi una ufahamu wa kiroho, acha kupata shida. Si ndio watu wa Mungu?
Amen.
Siku moja nikiwa kwenye maombi nikamwambia Roho Mtakatifu nifunulie nione watoto wangu wanavyoenda shuleni. Akasema ngoja nikuonyeshe. Nikaona skrini limekuja mbele. Nikaona watoto wangu wanaenda shuleni. Nyuma yao yuko babu mmoja mweusi anawafuata. Nasema Mungu, mimi ni mtumishi wako. Inakuwaje huyu babu anatafuta nini? Akanambia angalia tena. Nikaangalia. Nikamwona mtu mmoja amekaa katikati. Yule babu anapotaka kusogea anaweka mkono. Yule babu anapotaka kusogea anaweka mkono. Bwana aweke mkono kwenye kazi yako.
Yes.
Bwana aweke mkono kwenye ofisi yako.
Ndio.
Bwana aweke mkono kwenye maisha yako.
Ndio.
Hebu sema Bwana weka mkono jioni ya leo.
Bwana aweke mkono jioni leo.
Hebu sema Bwana weka mkono jioni ya leo.
Ndio.
Hebu sema Bwana weka mkono.
Mkono.
Yuko Mungu anaishi. Hebu sema Bwana weka mkono.
Bwana aweke mkono.
Hebu sema Bwana weka mkono.
Bwana aweke mkono.
Tatizo lenu wa Kristo ni waoga. Yaani ni waoga. Unapofunga mlango usiku umechukua na kochi umeliweka pale. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sasa ukitoka pale umechukua na sinia. Si unajua sinia likianguka chini linalia kakara kakara kakara. Na lenyewe umeliweka pale juu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kwa hiyo unakuta umepanga pale damu ya Yesu kwenye makochi, damu ya Yesu kwenye sinia. Acha matumizi mabaya ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu inajitosheleza.
Ndio. Yes.
Acha hiyo katika jina la Yesu. Hebu sema damu ya Yesu inajitosheleza.
Ndio. Damu ya Yesu inajitosheleza.
Amen.
Amen.
Sasa Sasa hiyo damu ya Yesu, wacha panya apite usiku. Kale kasinia kakidondoka kakara kakara, kwa jina la Yesu tunawakemea, tunawafinyanga finyanga, tunawainua tena, tunawachinja chinja. Yaani ukishamchinja unamuinua tena, ameinuka tena. Oh, tunawafinyanga. Acha huo ujinga. Yuko Mungu aliye hai, tamka neno inakuwa, liamini neno. Yuko Mungu aliye hai, yuko Baba aliye hai. Hebu piga makofi kwa Yesu. Maombi yenu ni ya ajabu. Kataa hayo maombi. Wana maombi, mimi saa zingine ukiwatembeleaga namuuliza sasa hiyo ndio nini? Anasema ndio kuomba huko. Umemchukua sasa shetani, umemkanyaga kanyaga, umemuua, alafu amefufuka tena. Ninakuamuru sasa nenda baharini. Wewe si umemkanyaga, umemuua. Sasa unamwamuru aende baharini wakati umemuua, anaendaje? Haleluya. Hebu mwambie mwenzako acha huo utoto wa kiroho.
Amen.
Bwana akupe kanuni za kiroho. Anza kumuelewa.
Ndio.
Mimi nikiwa ndani yake na yeye akiwa ndani yangu, omba lolote utakalo, Bwana atafanya.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Hebu sema Bwana anafanya.
Bwana afanye.
Utakuta kiongozi wa maombi ameweka pale ombi la kwanza leo tunamchinja chinja shetani. Jamani sikizeni, shetani ni roho, hafi. Tumeelewana?
Amen.
Shetani anasubiri jamani, jehanamu hafi. Hebu mwambie mwenzako hafi. Yaani leo ndo nasikia kufundisha, upako wa kufundisha umejaa leo. Jamani tunaelewana? Hebu mwambie mwenzako hayo maombi ya kumuua shetani acha. Mungu ni roho na shetani ni roho, hafi. Shetani anasubiri, anajua nao muda mchache, anajua anaenda jehanamu kwa makubaliano kisheria katika ulimwengu wa roho. Acha hiyo maombi ya ajabu, wewe unapoteza muda. Tumeelewana watu wa Mungu? Tumeelewana watu wa Mungu? Mtakuta pale mmekaa na jasho zimewatoka, na yule kiongozi wa maombi ni shujaa kweli kweli. Tunamkatakata, tunampiga piga, tunamfinyanga finyanga, tunamponda ponda. Mkimponda kesho kainuka tena, mnaanza tena maombi upya. Haleluya.
Amen.
Bwana akupe ufahamu wa kiroho.
Yes.
Bwana akufungue macho yako.
Ndio.
Bwana yafungue macho yako.
Yes.
Hebu sema niko tayari Roho Mtakatifu, nifungue tena jioni ya leo.
Niko tayari Roho. Nifungue tena jioni ya leo.
Hebu sema nifungue tena jioni ya leo.
Nifungue tena jioni ya leo.
Jamani tumeelewana?
Amen.
Mungu anaweza akakuzuia shetani asikuguse kabisa, na hata kugusa katika jina la Yesu.
Amen.
Ila kwa habari ya wewe kumuua shetani hapana. Si ndio? Ulimwengu wa roho una kanuni. Kwa hiyo ni muhimu kutambua kanuni za ulimwengu wa roho. Unapozitambua kanuni za ulimwengu wa roho hauwezi kuomba ujinga. Na kwa taarifa yako, Roho Mtakatifu akiona unaomba ujinga hatembei, kwa sababu Roho Mtakatifu ili afanye kazi hutegemea kiwango cha neno kilichomo ndani yako. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo kiwango cha neno ndio kina maamuzi ya matokeo ya nje. Tunaelewana? Hebu mwambie mwenzako, kiwango cha neno ndani yako ndio kina maamuzi ya matokeo ya nje. Hata malaika wenyewe hawafanyi kazi pasipo neno la Mungu. Msingi wa kila kitu ni neno la Mungu. Maandiko anasema hivi, anasema mtu hataishi kwa mkate ila kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha nani? Cha Bwana. Na Wakristo wa leo ndani yao hakuna neno, ndio maana ni rahisi sana kuwapeleka uwandani. Lakini jioni ya leo hakuna kupeleka uwandani kwa jina la Yesu.
La Yesu.
Hebu sema sitaenda uwandani.
Sitaenda uwandani.
Hebu sema sitaenda uwandani.
Sitaenda uwandani.
Roho Mtakatifu akufunulie haya, si ndio mtu wa Mungu?
Yes. Amen.
Lakini Bwana anao uzio juu yako na juu ya maisha yako.
Amen.
Shetani hata kugusa wewe wala juu ya watoto wako.
Ndio.
Shetani hata kugusa kazi yako katika jina la Yesu. Ndio maana maandiko yanasema kwenye Warumi 8:26 anasema kadhalika Roho naye utusaidie udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba ipasavyo.
Amen.
Jifunze kumtumia Roho katika maombi yako, atakusaidia.
Ndio.
Simama mahali ulipo.
Liye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe, ufalume Mapenzi yako Baba yatimizwe. Mungu Baba uliye mbinguni. Mwambie Yesu jina lako, jina lako Baba litukuzwe. Mwambie Yesu ufalume wako wako Bwana Yesu, ufalume ndio Bwana Yesu wako uje, mapenzi yako Yesu, mapenzi yako ndio Bwana Yesu Baba yatimizwe. Imba tena katika roho. Mungu Baba, Mungu Baba uliye mbinguni. Ndio sala ambayo Yesu aliwafundisha wanafunzi. Jina lako Yesu Baba,
Litukuzwe.
mwambie ufalume
Ufalume
wako Yesu, wako uje, mapenzi yako
yako Baba yatimizwe.
kwa sauti yako karibu
Yesu,
ukae kwangu.
ukae
Mwambie Yesu siku zote
siku zote maishani
niweze kuzijua sauti. Bwana Yesu, Bwana Yesu, karibu
Yesu,
ukae kwangu Bwana.
ukae
Mwambie Yesu siku zote,
siku zote maishani
siku zote, siku zote, siku zote, siku zote. Bwana karibu
Yesu,
ukae kwenye moyo wangu, nataka kutembea na wewe siku zote, siku zote.
ukae siku zote
Nataka niishi na wewe, nataka nikae
maishani mwangu.
karibu
Yesu,
yangu na kutama, ukae nami siku zote Bwana Yesu,
ukae siku zote
siku zote
maishani mwangu.
uwe wangu Bwana,
Uwe wangu daima,
dai dai. Mwambie Yesu uwe
uwe wangu daima.
wangu, nilalapo na niamkapo, wema wako bado uko kwangu. Mwambie Yesu, nimezungukwa na nguvu zako, nimezungukwa na nguvu zako, na nguvu zako wewe Yesu, wewe urafiki mwema, urafiki. Kwa sauti yako tena, nilalapo, nilalapo na niamkapo, niamkapo, wewe wema wako, wema wako ndio Bwana, bado nimezungukwa, nimezungukwa na nguvu zako
Upo kwangu, nimezungukwa na nguvu
wewe, urafiki mwema,
urafiki
mwambie Bwana Yesu karibu,
Yesu,
pasa sauti yako
ukae
siku zote, riboshe korobosaterebe inua yako karibu, ukae pamoja na mimi Bwana, nataka kutembea na wewe siku zote. Maisha ni mwangu, maisha karibu, ukae kwangu Bwana, ukae kwangu siku zote. Maisha mwangu, maisha Mwambie karibu Bwana Yesu, kwa kweli tunakuita siku zote. Hosana riboseterebe. Mwambie Yesu, ninakuhitaji, ninakuhitaji Bwana, tunakuhitaji wewe Yesu, tupate kutembea na wewe, tupate kutembea na wewe, tupate kuenenda na wewe, tupate kuishi na wewe. Wewe ndiwe baba yetu, wewe ndiwe Mungu unayeweza kutuongoza katika njia. Hosana le hori dedebede hosia desh ha ha shadadada ha karibu Yesu, ukae kwangu, ukae siku zote
Ukae kwangu siku zote
maishani
maishani mwangu,
uwe wangu, uwe wangu daima,
daima.
daima
Mabilioni ya watu
yatakusanyika kusifu na kukuabudu.
kukuabudu,
Mabilioni ya watu yatakusanyika
Yatakusanyika
kusifu na kukuabudu.
kuabudu
Ne
Mfalme wa wafalme, mabilioni ya watu
milioni kusanyika
yatakusanyika
kusifu na kukuabudu.
kusifu na kukuabudu,
Falme mabilioni
Mfalme wa wafalme, mabilioni ya watu
yatakusanyika mbele za Bwana
yatakusanyika kusifu na kukuabudu, Mfalme wa wafalme,
kusifu Falme mwabudu Bwana. Mabilioni yaposetera yatakusanyika
mabilioni ya watu watakusanyika kusifu na kukuabudu, Mfalme wa wafalme, mabilioni
kusifu Bwana. Mabilioni, mabilioni
yatakusanyika
kusifu Bwana.
kusifu na kukuabudu, Mfalme wa wafalme,
Hasana Bwana. Maelfu na maelfu yatashuka mbele zako yakiimba wimbo mpya, haleluya. Maelfu na maelfu yatashuka mbele zako yakiimba wimbo mpya, hale hale. Mabilioni, mabilioni ya watu yatakusanyika
yatakusanyika
kulisifu jina la Bwana.
sifu na kuabudu,
Hosana Mfalme,
Mfalme wa wafalme,
mabilioni
bilioni ya watu
riposeterebere yatakusanyika
yatakusanyika
kusifu ya
kusifu na
kukuabudu,
Mfalme.
Mfalme wa wafalme.
Hale, hale, hale,
Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua tu mikono yako juu.
haleluya.
Nyanyua tu mikono yako juu.
Hale, hale, hale. Ni wimbo wa Bwana Yesu. Haleluya. Hale, hale, hale. Haleluya. Hale, hale, hale. Haleluya.
Haleluya.
Ukiwa umenyanyua mikono yako juu, hebu sema kila mkakati katika ulimwengu wa giza wa kunipeleka uwandani, iwe kwenye kazi yangu, iwe kwenye mtaa wangu, iwe kwenye ibada yangu, jioni ya leo
Kila mkakati wa kunipeleka uwandani, iwe kwenye kazi, iwe kwenye mtaa, iwe kwenye ibada,
Jioni ya leo
ninatangua kabisa
tangua
ninatambua kabisa
vikao vyao
vikao
vikao vyao na
na sauti zao
sauti
sauti zao katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Ninatangaza
natanga
Ninatangaza jioni ya leo, mwaka huu ninaumaliza vizuri.
jioni ya leo, mwaka huu ninaumaliza vizuri. Vikao vyovyote vya kunipeleka uwandani havitafanikiwa, havitafanikiwa juu yangu mwenyewe na juu ya familia yangu na juu ya kazi zangu na juu ya kila nifanyacho.
Vikao vyovyote vya kunipeleka uwandani havitafanikiwa, havitafanikiwa juu yangu mwenyewe na juu ya familia yangu na juu ya kazi yangu na juu ya kila nifanyacho.
Sauti yoyote yenye upako wa Kaini naikataa kwa jina la Yesu, naikataa juu ya huduma yangu, juu ya kila eneo.
Sauti yoyote yenye upako wa Kaini ninaikataa kwa jina la Yesu. Ninaikataa juu ya huduma yangu, juu ya kila eneo.
Jioni ya leo, mkakati wowote ulio sirini sana wa kunipeleka uwandani, jioni ya leo ninaukataa, ninaukataa kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo, wakati wowote Yesu ni sana kunipeleka uwandani, jioni ya leo ninamkataa, ninakataa kwa jina la Yesu.
Ninautangazia mwezi wa 12, hakika yake nitaumaliza salama.
Ninautangazia mwezi wa 12, hakika yake nitaumaliza salama.
Hakuna ajali, hakuna matambiko, hakuna jambo lolote juu yangu mwenyewe, juu ya ndugu zangu na juu ya kanisa.
Hakuna ajali, hakuna matambiko, hakuna jambo lolote juu yangu mwenyewe, juu ya ndugu zangu, juu ya kanisa.
Hebu sema tunakataa kila mipango ya mauti iliyopangwa kwenye barabara za Morogoro.
Tunakataa kila mipango ya mauti iliyopangwa Morogoro.
Sema nakataa, nakataa, nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa, nakataa, nakataa kwa jina la Yesu.
Chochote kile kilichopangwa mwishoni mwa mwaka, jioni ya leo nimepangua kwa jina la Yesu.
Chochote kile kilichopangwa mwishoni mwa mwaka, jioni ya leo nimepangua katika jina la Yesu.
Jioni ya leo ninapangua sadaka zao, ninapangua sauti zao, ninapangua manuizo yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo ninapangua sadaka zao, ninapangua sauti zao, ninapangua manuizo yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
2021 ninaimaliza salama, naimaliza kwa amani, naimaliza kwa ushindi, naimaliza kwa ushindi.
2021 ninaimaliza salama, ninaimaliza kwa amani, ninaimaliza kwa ushindi, ninaimaliza kwa ushindi.
Ee Bwana, siku zilizosalia ili nimalize mwaka, ukanitendea muujiza, ukanitendea muujiza, ukanitendea muujiza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, siku zilizosalia nimalize mwaka, ukanitendea muujiza, ukanitendea muujiza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mwaka huu ninaumaliza kwa kishindo, kwa jina la Yesu.
Kwa huu ninaumaliza kwa kishindo, kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Ongeza tena makofi. Ongeza tena makofi. Naamini jioni ya leo umepata kitu kikubwa sana. Kwa kweli ni kitu kikubwa sana. Haleluya. Haleluya. Maana kuanzia sasa sauti zile za kutupeleka uwandani hazitafanya nini? Hazitafanya kazi. Haleluya. Maana tumezigundua. Mungu akubariki sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kabla hatujaagana na mtumishi wa Mungu, kina mama wana zawadi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Naomba kiti kiletwe hapa na kina mama mjiandae ili muweze kumzawadia mtumishi wa Mungu kile ambacho mmepanga. Mungu awabariki sana kina mama.